Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi ala al-Islam was-sunnah wa ala ittiba'i manhaji salafil ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislam, tunahusiana katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuhakikisha kila tendo tunalolifanya tuwe tunakusudia kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na si jambo jingine lolote katika mambo ya kidunia. Ndugu zangu, tumekutana hapa insha Allah katika kikao hichi ambacho insha Allah kitakuwa ni kifupi kwa ajili ya kufahamishana mambo yanayohusu dini yetu katika kuamrishana mema na katika kukatazana mabaya vile vile, kama Allah tabaraka wa taala alivyotutaka, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, lipatikane kundi miongoni mwenu wawe wanawaita watu katika khairi na wanaamrisha mema na wanakataza mabaya. Hawa ndio watu waliofaulu. Katika mlango huu ndio tumesimama sisi kwa kipindi kadhaa hivi sasa tukielezeana juu ya uovu wa sherehe ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule ubidaa wake, kwamba ili jambo halimo katika dini. Katika kuyaeleza haya ndio tumekuwa tukielezeana hata vitabu vinavyotumika huko maulidini vina hatari, vina ushirikina ndani yake. Wakati tunaeleza haya sisi baadhi ya watu bila shaka watakuwa wanayafurahia na baadhi ya watu bila shaka watakuwa wanayapinga. Wakasimama baadhi ya watu kutupinga sisi juu ya hii harakati ambayo tulikuwa tunakwenda nayo, na katika waliosimama ni ndugu yetu Muhammad Al-Hatimi kwa ukali katika moja ya hafla za maulidi, we kama nani unamkosoa Barzanji? Kwa nini umkosoe Barzanji?
Wewe umkosoe mwenye Barzanji, wewe ni nani?
Sisi tukaweka mihadhara kuthibitisha kwamba tulipokuwa tunakosoa yaliyomo katika Barzanji hatukuwa tukibahatisha. Tulichokuwa tunakifanya ni kitu ambacho tuna uhakika nacho. Ndugu yetu Mwenyezi Mungu amuongoze katika mstari wa sawasawa, akaja kujaribu kutaka kutikisa kidogo na kutaka kujionesha anajua lugha ya Kiarabu kidogo, akajaribu kuchezea pahala katika Barzanji, pahala palipoandikwa abdukal miskinu yarju fadlakal jammal ghafiru, akataka kutuaminisha kwamba abdu ina maana nyingi, kwa hivyo Barzanji kakusudia 1 2 3 4 5.
Sasa nataka nikupatie kilma cha al-abdu katika lugha ya Kiarabu ina maana nne, rafiki yangu. Shika vizuri karatasi na kalamu na kufundisha sasa.
Alhamdulillah, tukajibu tukafafanua, lakini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kwamba maudhu imeeleweka, Muhammad Al-Hatimi hakurudi tena katika mada ile. Kwa hivyo mpaka hivi sasa yaonekana wazi kwamba ndugu yetu Muhammad Al-Hatimi amekwisha kuemewa, hajui aanzie wapi, aelekee wapi, na alipo sasa hivi hajui yuko wapi kwenye masala ya kuitetea Barzanji. Kitabu ni chake, yeye ndo msomaji wa maulidi, anashindwa kukitetea.
Na sisi ndo tunafahamu zaidi maulidi kuliko wewe, kwa sababu wewe unapinga, sisi tunasoma. Mwenye kusoma anaelewa zaidi kuliko mwenye kupinga.
Pengine hatuwezi kujua, hakukisoma mwanzo mpaka mwisho. Sasa hivi anadhihirishiwa yale madudu yaliyomo ndani yake, ndo anaona kama anachanganyikiwa. Haya kweli yamo kweli kwenye Barzanji haya. Sasa ndugu yetu baada ya kukosa hoja ya msingi katika masala Barzanji, naona nimetumiwa hivi karibuni hapa video takriban yenye dakika 12 ambayo inaonekana si hoja za kidini, si hoja za kutetea Barzanji, si chochote si lolote zaidi ya sasa anatafuta huruma kwa Waislamu. Jamani Waislamu weni, oneni huruma, ndo maana yake. Kwa nini naitwa mushriki mie? Hawa watu wanalingania kwa ukali, hawa watu hivi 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 hivi.
Ameniita mimi mushrik, mimi naizungumza Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi amenitukana mimi kwamba mimi ni mushrik, kwa maana mimi ni kafiri. Amenitoa katika Uislamu. Sababu ni nini? Kwa sababu ana chuki na watu wa maulidi. Sababu ni nini? Kwa sababu mimi nasoma maulidi ya Barzanji.
Wallahi hichi kipande kimetupa faraja kubwa, ni kuonesha sasa kwamba huyu mtu hawezi kutetea chochote katika hayo yanayoitwa maulidi, hawezi. Na ni kheri kwake kila tukimdai huo mjadala wa macho, wa uso kwa macho, aendelee kukaa kimya hivyo hivyo, maana namna ambavyo atafedheheka kwenye mjadala wa uso kwa macho ni kuliko hivi anavyofedheheka hivi sasa.
Watu wote wanafahamu vizuri ya kwamba jamaa kashakosa hoja, kashakosa la kusema, kaingia huko alikoingia. Sasa mimi leo nataka nifafanue kwa nini tumesema yeye ni mushrik. Sisi tukusema watu wa maulidi wote ni washirikina. Nitafafanua hapa leo kidogo. Tumesema wewe ni mushrik kwa nini? Tuna hoja za kimsingi sisi.
Ameniita mimi mushrik. Mimi naizungumza Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi amenitukana mimi kwamba mimi ni mushrik, kwa maana mimi ni kafiri. Amenitoa katika Uislamu. Sababu nini? Kwa sababu ana chuki na watu wa maulidi. Sababu nini? Kwa sababu mimi nasoma maulidi ya Barzanji.
Kadhalika na baadhi ya vitu alivyovizungumza kuhusu Habib Ali Jufri tutataja hapa kidogo. Lakini kabla sijaingia huko, nataka nianze kufafanua jambo moja katika haya masala ya Barzanji ambayo naona kidogo kuna shubha inazagaa katika jamii za Kiislamu. Tuiweke sawa, kisha tumalizie mazungumzo yetu ya leo katika kujibu kwa nini mushrik Muhammad al-Hatimi. Kwa nini? Haya, leo tunataka kuzungumza insha Allahu Taala jambo ambalo kuna baadhi ya watu bila ya shaka wametumwa, na hao waliowatuma baada ya kuona kwamba bwana Hatimi hawezi ile shughuli peke yake, nendeni mkamsaidie. Lakini vipi watamsaidia? Basi wakaja na wao wakakamata kijipande kidogo hivi kama Hatimi alivyokamata kile kipande cha Abduka, na hawa nao wakaja wakakamata kipande wa ainaati thimaru wa adna ashajaru liljani janahu. Wakasema hapa sisi tuliposema kwamba huu ni uongo umezungumzwa katika Barzanji, hawa waliokuja wakaja wakasema hapa Barzanji hamaanishi hicho alichokizungumza. Maneno aliyozungumza ni kwamba matunda yaliwiva ilipoingia mimba ya Mtume, miti iliinama ili wanaotaka kuchuma wende wakachume. Hakusudii hivyo. Akisema matunda yamewiva, anamkusudia elimu na mafundisho ya Mtume Muhammad yamepatikana. Akisema miti imeinama imekurubia chini, maanake ni Mtume mwenyewe sasa amekwisha kukurubia, amekuja kwa watu. Sasa aljani janau, anayetaka kuchuma na akachume ni wale waumini, anaotaka kwenda kuchukua mafundisho ende akachukue mafundisho.
Ambayo alikusudia matunda ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na mti alimkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kuchuma akakusudia hawa ni waumini wachume kutoka kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na kwa masikitiko, baadhi ya watu waliotumwa kuja kutetea hili ni watu ambao hata hiyo Barzanji siwezi kuapa, lakini na asilimia kubwa hawajaisoma mwanzo mpaka mwisho au mwanzo mpaka nusu, wakaisoma wakaielewa, baadhi ya watu waliokuja kuzungumza maneno haya. Kwa nini? Kwa sababu ukiwasikia yale matamshi yao wanavyotamka hizo abiyat au yale mistari yaliyomo katika hiyo Barzanji, wanazitamka kimakosa. Wametumwa kuja kuitetea beti au mstari unaosema wa ainaati thimaru wa adna ashajaru liljani janahu. Basi unamsikia mtu anasema wa a'niyati thimaru, wa a'niyati thimaru.
Wa aniyati thimaru, wa aniyati thimaru, wa aniyati thimaru.
Baba, haisomwi hivi hii. Wakikutuma waambie wakuandikie inasomwa vipi. Inasomwa wa ainaati thimaru, matunda yaliwiva, sio wa a'niyati thimaru.
Neno hili ambalo nimekuelezeni, amesema wa aniyati thimaru wa adina shajaru lijani jana.
Hilo la kwanza. La pili, katika pahala beti hii Jaafar al-Barzanji alipozungumza anasema, Jaafar al-Barzanji hapa alikuwa anazungumza maneno makubwa, maneno yenye maana pana, lazima usome sana ndio uelewe, kwa sababu hapa Jaafar al-Barzanji alipozungumza wa ainaati thimaru wa a'niyati, mwenyewe asema hivyo, wa a'niyati thimaru, matunda yamewiva alipozaliwa Mtume. Sikiza, anasema hapa Barzanji alikuwa anazungumza alipozaliwa Mtume.
Neno hili ambalo nimekuelezeni, amesema wa aniyati thimaru wa adina shajaru lijani jana. Maana ya haya maneno ni kwamba wakati mtume anazaliwa, wakati mtume anazaliwa, wakati mtume anazaliwa, miti ilisogeleana.
Maskini. Wakikutuma waambie wakuandikie na wakufahamishe vizuri. Hapa Barzanji hazungumzi kuzaliwa kwa Mtume. Hapa Barzanji anazungumza matukio yaliyotokea wakati wa Mimba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipoingia.
Wakati mtume anazaliwa, wakati mtume anazaliwa, wakati mtume anazaliwa.
Na ndio maana Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akasema katika kitabu chake Sharhi ya 40 an-Nawawiyya, alipokuwa anazungumzia sababu za kuleta shubha katika jamii, kataja nne. Sababu ya kwanza ni qillatul ilmi, sababu ya pili ni qillatul fahmi, sababu ya tatu ni at-taqsiru fi tadabbur, na sababu ya nne ni su'ul qasdi. Imma utakuta qillatul ilmi, uchache wa elimu ya mtu ndo anakuja azungumza tu balbala, au qillatul fahm, au amefahamu uchache, ufahamu yake ni ndogo, au anazingatia uzingatiaji mdogo, au wakati mwingine nia yake inakuwa mbaya. Sasa watu kama hawa pengine wanasoma vitabu hawaelewi Barzanji hapa anazungumza nini, hawaelewi maskini. Wanakuja tu wana tapika tapika maneno. Barzanji anazungumza alipozaliwa Mtume. Hapa sikuzaliwa, hapa ni mimba tu imeingia. Hii ni vitabu vinasomwa kwa mazingatio haya. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba Jaafar al-Barzanji alipozungumza maneno haya alikuwa anakikusudia anachokisema. Kwa nini? Kwa sababu kwanza hapa ilikuwa Barzanji hazungumzii matendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barzanji hapa alikuwa anazungumzia matukio yaliyotokea wakati wa mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani anataka kulikuza lile jambo la mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipoingia. Akazungumza matukio kadhaa. Na katika yenye kuonyesha kwamba hapa hapazungumzwi matukio ya kuzaliwa, matukio ya kulingania, matukio ya sifa za Mtume, panazungumzwa mimba ilipoingia. Mlango huu unatakiwa uanze kusoma mwanzo. Mwanzoni anasema walamma arada Allahu ta'ala ibraza haqiqatihi almuhammadiyya, alipotaka Allah kudhihirisha ule uhakika wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume yupo kwenye alamul arwahi, ulimwengu wa roho, bado hajaja duniani. Sasa kutoka kule kwenye alamul arwahi ndio aingizwe katika tumbo la mamake, akae kwenye mimba kisha azaliwe. Sasa Mwenyezi Mungu alipotaka kumtoa kule kumleta kwenye tumbo la mamake, wa idhharahu jisman wa ruhan bisuratihi wa ma'nahu, na kumdhihirisha kwa mwili wake pamoja na roho yake na kwa sura yake na kwa maana yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipotaka hivyo Mwenyezi Mungu, naqalahu ila maqarrihi min sadafati Aminata az-Zuhriya, ndio akamtoa kule akamuingiza katika chombo kisafi, tumbo la mamake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa khassaha alqaribu almujibu bi an takuna umman limustafahu, na Mwenyezi Mungu mtukufu akamchagua mama yake Mtume ambaye ni Amina awe ndiyo mama wa mteuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo ilivyoanza mlango huu. Unazungumza nini? Mwenyezi Mungu alipotaka kumleta mtume duniani, yani hapa anataka mimba iingie kwa mama Amina. Mlango huo huo mwishoni mwake unamaliza vipi? Mlango huo unamaliza hivi: wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha, mama yake mtume akajiwa usingizini, akaambiwa innaki qad hamalti bisayyidil alamina, hakika wewe mwanamke wewe hivi sasa ushabeba mimba, ishaingia mimba, tena mimba yenyewe umembeba sayyidil alamin, ni bwana wa ulimwengu mzima, wa khairil bariya, na umembeba mbora wa viumbe wote, na utamuita pindi utakapomzaa Muhammadan, mwite jina lake ni Muhammad, fa innahu satuhmadu uqbahu, kwa hakika huyo ule mwisho wake utakuwa ni mwisho mzuri wenye kuhimidiwa. Unaona mlango ulivyoanza na huku mwisho unavyomalizia, unaonesha kwamba hapa panazungumzwa tukio la mama Amina kubebeshwa mimba, mtume mimba yake kuingia. Na ukitaka kujua hilo kwamba hapa Barzanji hazungumzii dawa, mtume analingania, anatoa mafundisho, la, sio huko. Hapa ndo kwanza mimba. Kwa hivyo ni makosa kutafsiri kwamba aliposema matunda yaliwiva ukatafsiri kwamba hapo mafundisho, miti iliinama, hapo ni mtume mwenyewe kakurubia.
Jaafari anasema yamewiva matunda, Matunda ni nini? Mankul, matunda ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mti umesogea kwa maana matawi yameinama, maana yake mankul, mti ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Hapa ilikuwa hapazungumzwi habari za mafundisho. Hapa palikuwa panazungumzwa matukio ya ajabu yaliyotokea wakati wa mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika yenye kuonyesha hivyo, ukisoma mlango unaofuatia mbele kidogo, anaendelea kutaja matukio ya baada ya mimba ya Mtume kukua kidogo. Anasema hivi, walamma tamma min hamlihi shahrani, ilipotimia mimba ya Mtume miezi miwili. Huku nyuma ndo ashazungumza kwamba mama yake Mtume ndo kwanza akaambiwa wewe ushabeba mimba. Mlango unaofuatia anazungumza matukio yaliyotokea mwezi wa pili. Anasema ala mashhuri alaqwali almarwiya tuwfiya bilmadinati almunawwarati abuhu Abdullahi, babake Mtume akafa katika mji wa Madina. Wa kana qad jitaza biaqwalihi bani Adiy min at-taifati an-najariya, na huyo babake Mtume alikuwa amepita kwa wajomba zake ambao ni kabila la Bani Adi, na alipopita hapo wamakatha fihim shahran saqiman yuanuna suqumahu wa shakwahu, akakaa pale mwezi mzima kwa wajomba zake wakiwa wanamuuguza yale maradhi aliyokuwa anaumwa baba yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akazungumza mimba ilipofika mwezi wa 9, baada ya mwezi wa pili, matukio yaliyotokea, akasema walamma tamma min hamlihi ala rajihi 9 ashhurin qamariya, ilipotimia miezi 9 ya kamaria mimba ya Mtume, wa ana lizamani an yanjalia anhu sadah, na muda ukafikia Mtume kuzaliwa kudhihiri duniani. Hadhara ummahu lailata maulidihi Asia, akaja kuhudhuriwa kutembelewa mama yake Mtume ule usiku wa kumzaa Mtume, akatembelewa na Asia mke wa Firauni, wa Maryam fi niswati min alhadhirati alqudsiya, pamoja na Maryam mama yake Nabii Isa. Wawili hawa wakaja kumtembelea mama yake Mtume. Hili jambo sio kweli, lakini sitaki kulifafanua hapa, litatupotezea muda. Akasema wa akhadhaha almakhadhu fawaladathu sallallahu alayhi wasallam, akachukua ule uchungu ukamchukua akamzaa Mtume sallallahu alayhi wasallam nuran yatalalau sanahu. Kwa hiyo hapa sasa ndo Mtume anazaliwa. Kwa hiyo mazungumzo aliyokuwa akiyazungumza Barzanji nyuma, alikuwa anazungumza mimba ya Mtume na matukio yaliyotokezea. Hii ni hoja ya kwanza au nukta yetu ya kwanza, lazima Muislamu aelewe. Tunakwenda kufafanua, je, palikuwa pana majazi au palikuwa panazungumzwa uhakika? Je, ni kweli matunda yaliyowiva ni elimu na mafundisho ya Mtume, na ule miti kuinama kusogea ndio Mtume mwenyewe yule? Swali linakuja, vipi iwe ni elimu? Elimu watu wakachume wakaichukue, wakati ndo kwanza mimba imetunga, elimu inafungamana vipi hapa? Ndio hicho tunachotaka kukizungumza hapa sasa hivi. Kwa hivyo ukizingatia haya tuliyoyataja, utakuta kwamba mwandishi hapa alikuwa anataja matukio mwezi wa pili, baba yake Mtume mimba ilipokuwa mwezi wa pili, baba yake Mtume alikufa, kadhalika aliuguzwa na wajomba zake. Ulipofika mwezi wa 9 akatembelewa na Asia, yani pamoja na Maryam mamake Nabii Isa. Anazungumza hayo matukio, na ili tukio la Maryam na Bibi Asia, Barzanji yuko serious nalo, maana kusoma mbele huko amekuja kueleza tena kwamba wamudh tamma hamlul hashimi Muhammad, ilipotimia mimba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miezi 9, ata ummahu fi talqi arba'u niswani, mamake Mtume akajiwa na wanawake hawa wanne. Asema fathintani min huril jinani, wawili wanatoka peponi katika hurul ain, wa Asia maa Maryam binti Imrani, pamoja na Asia na Maryam mtoto wa Imran. Yuko serious na hii ibara kwamba hawa watu walikuja kweli wakati mamake Mtume anazaa. Narudia tena, maneno haya siyo ya kweli, ila hapa sitaki kuyafafanua kwa sababu yatatupotezea muda. Yani katika hayo maneno tunazungumza kwamba ndani ya Barzanji kuna uongo moja, haya mamake Nabii Isa pamoja na mke wa Firauni eti kuja wakati mamake Mtume anazaa. Lakini hapa si pahala pake, yatatutoa katika maudhui. Kwa hivyo nukta yangu hii ya kwanza naifunga hivi. Imechukua muda mrefu nukta hii kwa sababu ndio nukta muhimu itakayotufafanulia hizo nukta ndogo ndogo zinazokuja. Hapa pahala hapazungumzwi Mtume kashazaliwa, elimu labda ndo tuseme kwa vile Mtume kazaliwa kaja na elimu yake mkononi, au Mtume kishakuwa mkubwa inaelezwa kwamba elimu sasa anayo, awasomeshe watu, anaotaka ende akachume. Hapa maana hiyo haiji tena. Maana hii ndugu zangu ina hatari sana.
Nitataja hapo mbele kidogo. Ukisema kwamba ilipoingia mimba ya mtume basi tayari ile elimu ikawiva, anaotaka ende akachukue. Hii maana inapingana na Qur'ani kama nitakavyotaja hapo mbele. Yani bora wangekubali tu kwamba hapa pamesemwa uongo, kesi ikaisha, kuliko walipotaka kumtetea kisha hivyo walivyokuja kwamba eti matunda maana yake ni elimu na mafundisho ya mtume, ndio kupingana na Qur'ani kabisa, kama tutakavyotaja hapa mbele. Kwa hivyo tunakubaliana ya kwamba au tunaelewa ya kwamba milango hii Barzanji alikuwa anazungumzia matukio yaliyotokea. Sasa hebu tutajiane baadhi ya hayo matukio ili tuelewe kwamba hapa Barzanji hatumii majazi, anazungumza uhakika wa matukio yaliyotokea. Tukio la kwanza alilolitaja au katika matukio aliyoyataja anasema wanudiya fi samawati wal ardi bihamliha lianwarihi dhatiya, ikadhihiri, ikaonekana, ikazagazwa, ikaenea mbinguni na ardhini ile nuru ya dhati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha nuru hiyo ikafungamanishwa na jar na majrur, bihamliha, kwa sababu tu ya mimba, sio kwa sababu ya kuzaliwa. Wanudiya fi samawati wal ardi bihamliha, akatangazwa Mtume. Kutangazwa kwake ni lianwarihi dhatiya, ile nuru yake ya dhati ikazagaa, watu wakaiona mbinguni na ardhini. Je, ndo kashazaliwa? La, sio kuzaliwa. Bihamliha, kwa mimba. Hapa tunazungumzia mimba tu. Tukio hili ni tukio la kwanza. Haya, mimba, nuru hiyo ya mtume ishaonekana. Tukio la pili, wasaba kullu sabbin lihububi nasimin sabahu, upepo mwepesi, upepo mdogo mdogo ukavuma. Nasim ni upepo mdogo mdogo ambao hautikisi miti kwa nguvu, lakini unakuwa na ubaridi mzuri fulani hivi. Anasema upepo ukavuma. Tukio la pili hilo. La kwanza, nuru ya mtume kuzagazwa, kuonekana mbinguni na ardhini. Pili ni upepo kuvuma. Tatu, anasema wakusiyatil ardu, ardhi ikavikwa. Baada tuli jadbiha, baada ya ukame wa muda mrefu, ikavikwa nini? Minan nabati, ikavikwa majani, yani majani yakaota baada ya kuwa ukame yakaota. Hulalan sundusia, ikawa ni hulla kama ni vazi ambalo limevalishwa ile ardhi. Hilo ni tukio la tatu hilo. Tukio la nne, wa ainaati thimaru wa adna shajaru liljani janahu, ile miti mikubwa mikubwa ambayo ilikuwa na matunda, lakini yale matunda hayawivi kwa sababu ardhi ina ukame. Matunda yapo kabla ya mimba ya mtume kuingia, lakini ilipoingia ile mimba ndiyo yale matunda yakawiva. Hapa panatakiwa mtu ajenge swali, inawezekana vipi mtu utafsiri matunda kuiva ndiyo elimu ya mtume kiakili ambayo haihitaji usomi? Huyu mtume kaja kayakuta matunda lakini hayajawiva. Maana hapa alikuwa anatumia wau ya atfi, wa aina atithimaru, na yaliwiva matunda. Wa adna ashajaru, na miti ikainama chini, liljani janahu, kwa mvunaji ende akavune. Hili ni tukio la nne analitaja kwamba matunda yaliwiva. Akataja tukio jingine linalohusu wanyama, wanataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraishin bifisahi al-alsuni al-arabiyya, akazungumza kila mnyama wa Kikureishi pale kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Sio hapo tu, ukishuka chini akasema tena watabasharat wuhushu al-mashariqi wal-magharib wadawabuha al-bahariya, na wakawa wanapeana habari wanyama wa mashariki na wa magharibi na wanyama wote wa baharini wakawa wanapeana habari. Huyu mtu anataja matukio ili alikuze lile jambo la kuingia tu mimba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kisha ndo mwisho akataja tukio la mtume, mama yake mtume kujiwa katika usingizi wake, akaambiwa wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha, mama yake akajiwa katika usingizi akaambiwa innaki kad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariya. Ukiachia hayo matukio mengine, sijui masanamu yaliporomoka, sijui majini hivi, acha matukio hayo. Nataka haya matukio yaliyopo hapa tuyazingatie alivyoyapangilia Barzanji. Kwa hivyo maneno yaliyotajwa hapa na mwenye Barzanji, kila atakaye yasikiliza vizuri atagundua kwamba haya maneno yako wazi, wala hakuna majazi ndani yake. Kwa maana mwandishi alikuwa anakusudia kupangilia Matukio yanayohusu viumbe mbalimbali yaliyowatokezea. Kaanza na nuru ya mtume kudhihiri mbinguni na ardhini, kisha akaja akazungumzia matukio yanayohusu upepo, kiumbe hicho upepo. Kisha akaja akazungumzia tukio linalohisi mimea, tena akataja mimea midogo midogo ilifunika ardhi na mimea mikubwa mikubwa iliwivisha matunda. Angalia vizuri alivyopanga maneno yake. Kisha baada ya hapo akaja akataja tukio la wanyama, hata wanyama nao pia walitamka. Kwa hivyo aliyapanga maneno yake vizuri ili kumkinaisha anayesoma kwamba hilo tukio la kuingia mimba ya mtume ilikuwa tukio la ajabu. Ukija kwa wanyama walifanya hivi, ukija kwa miti mikubwa ambayo ilikuwa imezaa matunda ilikuwa hivi, ukija kwa miti midogo midogo iliota hivi, ukija kwa upepo ulifanya hivi, ukija kwenye hichi ilikuwa hivi. Hapa alikuwa anataja matukio ili kuikuza hii habari. Kwa hivyo kila atakayesikiliza hapa ataligundua hilo jambo kwamba hapa hakuna majazi hapa. Sasa swali la msingi ambalo wanatakiwa ndugu zetu wanaosema ya kwamba hapa matunda maana yake ni hii na hichi maana yake ni hichi, wanatakiwa wajiulize maswali haya yafuatayo, au sisi sote tunatakiwa tujiulize maswali haya yafuatayo. Kwa nini iwe tukio linalohusu kuiva matunda tu ndio watu walishikilie kwamba hapo hamjamuelewa, anakusudia matunda ni yale mafundisho. Kadhalika anakusudia ile miti iliyotajwa ni mtume yule. Kwa nini iwe hapa ndo kuna majazi tu? Hayo mistari iliyopo chini hapo kuna matukio makubwa hapo. Hapo chini kuna matukio mazito yametajwa kuliko hata hayo matunda kuiva. Maanake tukio lililotajwa la wanyama kuzungumza, Sheikh, yani mbuzi anakutana na mbuzi mwenziwe, mfano anamwambia unayo habari wewe? Wewe mjibu mimi sina habari. Habari gani? Anambia bwana, nimepata habari mimi za uhakika kwamba mimba ya bwana Mtume swalla salam imeingia jana usiku. Huyu anamwambia si kweli bwana, unanidanganya, ile mimba ishaingia tulikuwa tukisubiri. Ndio. Kama huamini nenda mtaa wa pili hapo kaulize. Mbuzi huyo anatoka anakwenda. Bwana vipi? Zile habari ni kweli? Mbona umekutana na mbuzi wa mzee fulani hapo? Ananiambia mimi mimba imeingia jana. Ah, kweli bwana, wewe una habari, ulikuwa wapi we? Eti mbuzi, paka, ng'ombe walikuwa wa mashariki na magharibi. Watabasharatu wuhushu almashariq wal magharib. Dunia nzima wanyama walikuwa na habari mimba imeingia, sio kuzaliwa. Wanataqat bihamlihi, mimba sio kuzaliwa. Kisha hapo padogo kuna samaki wako baharini, wote nao wakawa wanapeana habari. Hivi tukio hili liwe halina majazi, liwe tukio safi halafu ni la kweli, alafu tukio la matunda tu ndo liwe lina majazi linafunikwa funikwa. Kwa nini? Na matukio yote yametajwa kwa pamoja. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunatakiwa tuzingatie vipengele hivi ambavyo namalizia mazungumzo yangu, ambazo ni kama hoja kwetu kusema kwamba haiwezekani kabisa kabisa, haikubaliki useme kwamba hapa matunda ni elimu na mafundisho ya Mtume, na ile miti iliyoinama ndo Mtume mwenyewe, na wale wachumaji ndio maswahaba. Hizi ni akili za kibinadamu walizozitumia wao, ambapo mtu mwingine akija akitia akili yake na yeye bila ya hoja, bila ya kuangalia maneno yalivyopungika, huu mlango ni mlango gani? Je, panazungumzwa matendo ya Mtume au panazungumzwa matukio yaliyotokea wakati wa mimba ya Mtume? Yani bila ya kupima vipimo hivyo, kila mmoja anaweza akajisemea anavyotaka yeye, kwa sababu hakuna alokuwepo wakati wa Barzanji anaandika kisha akamwambia hapa nakusudia hivi. Kwa hivyo sisi tunachukua dhahiri ya mazungumzo na maudhui alivyoiweka, kisha siri ya moyo wake tumwachia mwenyewe. Lakini kilichopo hapa ni kitu cha wazi kabisa, wala hakitaki chenga hivi na hivi. Maanake tukikwepa kwamba matunda hivi kuiva sijui ni uongo, njoo tuambie kwenye wanyama ni kweli? Tukikwepa hapa ni uongo, eti kuna balagha hapa. Je, huku ni kweli? Mbona hili la wanyama na samaki hili ni kubwa zaidi kuliko hili? Uongo huu ni mkubwa kuliko huu. Tunakwepa wapi? Tunakwenda wapi? Hoja yetu ya kwanza tunasema ya kwamba mtu anapozungumza masala ya hapa panakusudiwa balagha ni makosa, kwa sababu alichokifanya Barzanji ameitumia lugha ambayo Waarabu huwa wanaitumia mara nyingi. Waarabu wanapotaka kuzungumza jambo kulipa ukubwa, ili walipe ukubwa jambo linalohusiana na hii miti hii, huwa wana tabia ya kutaja kwanza miti midogo midogo, kisha wanataja miti mikubwa mikubwa. Hichi alichokifanya Barzanji kuzungumza miti midogo midogo kisha kutaja miti mikubwa mikubwa ni desturi ya Waarabu. Kwenye Qur'ani ukisoma katika Suratul Rahman, Mwenyezi Mungu kuna aya anasema hivi, wanajmu Washajaru yasjudani, kuna miti midogo midogo. Annajmu ni miti midogo midogo, washajaru na miti mikubwa mikubwa, yasjudani, yote hiyo inasujudu kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa panazungumzwa miti midogo midogo na miti mikubwa mikubwa. Allah anakusudia kulitukuza lile tukio la miti kumsujudia yeye, kwamba hilo tukio ni kubwa. Kwa hivyo Allah alikuwa na uwezo wa kusema kwamba miti yote inamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini desturi ya lugha, ili alipe uzito ili jambo, anasema hii miti midogo midogo na miti mikubwa mikubwa yote inamsujudia Allah. Hiyo ni lugha ya kulikuza jambo. Hapo hakuna majazi, ni uhakika miti. Ukisoma katika kitabu kimoja kinaitwa Majazul Qur'ani, kitabu hichi ameandika Ma'mar ibn al-Muthanna. Sisi hatukubaliani na Majazul Qur'ani. Nakisoma hichi kitabu ili tu kujengea uzito wa maneno yangu, haya maelezo anayataja kwamba hapa panazungumzwa miti midogo midogo na miti mikubwa mikubwa. Anasema ukisikia neno ashajar ma kana ala saqin, ni kila mti ambao utakuwa una muundi, yani una kigogo kigumu, kama hiyo miembe, mibuyu, mishokishoki ina kigogo kigumu. Wanajmu, na ukisikia neno annajmu, ma najama minal ardhi wa lam yakun ala saqin, ni kila mti unaotoka na kuchipua, unaochomoza katika ardhi halafu hauna kigogo kigumu. Kwa hiyo annajmu washajar, miti midogo midogo na miti mikubwa mikubwa, yasjudani, yote namsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mwandishi aliposema wakusiyatil ardu ba'da tuli jadbiha minan nabati, hapa alikuwa anazungumza hali ya mimea midogo midogo ilikuwaje wakati mimba ya mtume imeingia. Annabat ni mimea midogo midogo. Kwa hivyo mimea midogo midogo yote ilifunika ardhi ikajaa rutba baada ya ukame wa muda mrefu. Hii ni lugha wanayotumia Waarabu. Kisha mbele ndo akataja miti mikubwa mikubwa ilifanyeje? Akasema wa ainaati thimaru, miti mikubwa mikubwa ambayo ilikuwa na matunda hayawivi, ilipoingia mimba tu yakawiva. Ainaati thimaru, matunda yakawiva. Wa adna ashajaru, na ile miti mikubwa mikubwa. Tumesema ashajar ni mti wenye kigogo, ni miti mikubwa. Annabati aliyoitaja hapa nyuma, minan nabati hulalan sundusia, ndio ile annajmu aliyoitaja Mwenyezi Mungu, miti midogo midogo. Na hii ashajar ni miti mikubwa mikubwa. Kwa hivyo lugha aliyotumia Barzanji ni lugha inayotumika sana kwa Waarabu. Hakuna majazi, hakuna hivi. Alichokifanya hapa ni kutengeneza uzito wa fahamu ili wewe uelewe ilo tukio la mimba ya mtume lilikuwa ni tukio kubwa. Ni kuzidiana tu viwango vya kielimu. Kuna watu wanakurupuka tu, Barzanji kasema, Barzanji hivi. Unaelewa kilichoandikwa? Mbona we hata kusoma hiyo ainaati thimaru huwezi?
Wa aniyati thimaru, wa aniyati thimaru, wa aniyati thimaru.
Mbona hujaelewa kwamba hapa Barzanji anazungumza mimba ya mtume? Unakuja kusema hapa mtume alipozaliwa matunda aliwiva. Baba, hapa hapazungumzwi kuzaliwa, hapa panazungumzwa mimba. Wewe utakuelewa uelewi, utafahamu haya mambo.
Wakati mtume anazaliwa, wakati mtume anazaliwa, wakati mtume anazaliwa, miti ilisogeleana.
Kwa hivyo Barzanji hakuzungumza majazi, kazungumza kitu cha uhakika. Jambo la mwisho, tunaposema ya kwamba matunda maana yake ni mafundisho ya mtume, hii ni hoja ya msingi sana, naomba tuisikize kwa umakini. Tukisema matunda yaliwiva, maana yake elimu mtume alikuja nayo. Wa adna ashajaru, miti iliinama chini, maana yake ndo mtume mwenyewe aliwakurubia watu, kisha anotaka aende akachukua elimu.
Jaafari anasema yamewiva matunda. Matunda ni nini? Mankul, matunda ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mti umesogea kwa maana matawi yameinama, maana yake mankul, mti ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Tukisema hivyo, maanake tutakuwa tunapingana na Qur'ani. Qur'ani inatutengenezea picha ya kwamba mtume kabla hajawa mtume, kipindi chote hichi kabla hajawa mtume alikuwa hana fundisho lolote, hana elimu yoyote aliyokuwa anawapa watu ili watu wanufaike nayo. Wachilia mbali ile mimba tu kuingia kama anavyoeleza huyu. Mtume kashazaliwa, ana miaka 5, miaka 10, miaka 20, 30, hakuna elimu aliyokuwa anaijua, Hakuna mafundisho aliyokuwa anayatoa. Kwa hivyo ukisema ya kwamba wa ainaati thimaru, matunda yaliwiva, eti ni mafundisho ya mtume yalipatikana, maana yake utakuwa unapingana na Qur'ani. Barzanji anathibitisha ilipoingia mimba matunda yaliwiva, elimu ilipatikana. Na Qur'ani inasema hivi, wawajadaka dhalan fahada, Mwenyezi Mungu alikukuta we Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ulikuwa dhalan, umeghafilika, huna kabisa habari ya elimu. Fahada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuongoza. Ukisoma tafsiri ya Al-Imam Saadi katika aya hii anasema ai, yani wawajadaka la tadri mal kitab, Mwenyezi Mungu alikukuta wewe hujui kitabu ni nini. Angalia, sio wakati ndo kwanza mimba, acha mimba, wakati yupo hai ana miaka 30 alikuwa hajui kitu. Kwa nini useme kule kwenye mimba tayari kashakuja na mafundisho wakati yuko hai duniani? Mwenyezi Mungu anasema hajui kitu. Sikiza vizuri. Ei, la tadri mal kitabu wala iman, ulikuwa hujui kitabu ni nini, imani ni nini. Fa'allamaka ma lam takun ta'lam, Mwenyezi Mungu akakufundisha mambo ambayo ulikuwa huyajui. Na hii aya imo katika Sura Nisai, wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka adhima, Mwenyezi Mungu amekufundisha mambo ulikuwa huyajui. Wewe ana miaka 30 hajui kitu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya elimu, katika mambo ya Mungu. Anasema al-Imamu Saadi, wa waffaqaka liihsani al-a'mali wal akhlaq, na Mwenyezi Mungu akakuwafikisha wewe kuyafanya matendo yakiwa mazuri na tabia ukawa na tabia zilizokuwa nzuri. Kwa hivyo hapa anakusudia aliposema la tadri mal kitabu wala iman, anaikusudia ile aya iliposema wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, hivyo hivyo Muhammad tunakufunulia wahi kwa amri yetu sisi. Ma kunta tadri mal kitab, wewe ulikuwa hujui kitabu ni nini, wala iman, wala hujui imani ni nini, walakin ja'alnahu nura. Sasa tunasema ukisema Barzanji alitumia majazi, anakusudia matunda, mtume alikuwa amekuja na elimu, maana yake unapingana na Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajawa mtume, Allah anamwambia wawajadaka dhalan, nilikukuta hujui kitu, fahada, Mwenyezi Mungu akakuongoza akakupa ilmu. Kwa hivyo mtume elimu amekuja nayo kwa kutumwa, sio kwa kuzaliwa. Allah anasema huwalladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye ndo alomtuma mtume wake, kamtuma kwa uongofu wa dini alhaq, na dini iliyokuwa haki. Kwa hivyo lau Barzanji angelisema hayo akamaanisha matunda ni elimu, lakini kwa kutumwa mtume, hapo kidogo tungelielewa makusudio yake, lakini kwa kuzaliwa, hiyo hoja inapingana na Qur'ani kabisa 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 kabisa. Jambo la mwisho tunasema, ukisema kwamba mtume ndiyo maana yake ni ile ashajar, ashajar ni miti. Mwenyezi Mungu anasema alam tara, hivi huoni, anna Allaha, ya kwamba Mwenyezi Mungu yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard, wanamsujudia yeye wote walioko mbinguni walioko ardhini. Washamsu, jua linamsujudia yeye, walqamaru, mwezi unamsujudia yeye, wanujumu, nyota, waljibalu, na majabali, washajaru, ashajar, shajar ile ile aloitumia Barzanji ile, na hapa atumika ashajar, ashajar ni miti. Wa adna ashajaru, na hapa Mwenyezi Mungu anasema waljibalu washajaru, ashajaru ni miti yote inamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kujua Kiarabu hawezi kulitamka neno ashajar kisha akamkusudia mtu mmoja ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angetumia shajaratun ni mti, angekuwa kweli kidogo kuna kusema hapa kuna balagha hapa mpaka uelewe huu mti huu ni mtume. Hapa pana ashajar, miti yote ilifanyeje? Ili inama chini kwa matunda yaliyojaa katika mti ule. Ndugu zangu wa Kiislamu, mengi yapo ya kuzungumzwa katika nukta hii moja tu, wa ainaati thimaru, matunda yaliwiva, wa adna ashajaru, miti iliinama chini kwa matunda yalivyojaa katika miti. Siku kulikuwa kuna ukame, sasa matunda yashajaa, lilijani janahu, anayetaka ende akachume. Kwa hivyo tunasema mtu akisema kwamba eti ile matunda kuiva ndiyo mafundisho ya mtume, subhanallah, hiyo ni hatari kubwa, unapingana na Qur'ani. Mafundisho ya mtume hayakupatikana kwa mimba, mafundisho ya mtume yamepatikana kwa kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama Allah alivyomwambia sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha wewe hutosahau. Kabla ya hapo anaambiwa iqra, anasema ma ana biqari, Soma, hasa mimi sijui kusoma. Sasa kabla ya hapo alikuwa hawezi kumfundisha mtu yote, na ndio maana mtume yupo miaka 5, ana miaka 10, ana miaka 20 sallallahu alaihi wasallam, watu hawakunufaika na mafundisho yake toka amezaliwa, hakuna alofanikiwa mafundisho yake. Alipopewa utume, ulimwengu ukazagaa elimu ya nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie baada ya kuitatua utata huo kidogo tu, huo ni utata mdogo tu. Sasa nakuja katika nukta yangu ya mwisho, nitumie dakika zangu 3 au 4 zilizobakia kueleza kwa nini huyu bwana tukamwita mushrik.
Ameniita mimi mushrik. Mimi naizungumza Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi amenitukana mimi kwamba mimi ni mushrik, kwa maana mimi ni kafiri. Amenitoa katika Uislamu. Sababu ni nini? Kwa sababu ana chuki na watu wa maulidi. Sababu ni nini? Kwa sababu mimi nasoma maulidi ya Barzanji.
Ndugu zangu, sisi tunaelewa Ahlus Sunna wal Jamaa as-Salafiyun, tunaelewa ya kwamba tauhid imegawanyika sehemu tatu. Kuna tauhidul rububiyya, kuna tauhidul uluhiyya, kuna tauhidul asma wa sifat. Tauhidi zote hizi tatu, namna zote hizi za kumpokesha Mungu zinapatikana katika aya moja iliyomo katika suratu Maryam inayosema Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Rabbus samawati wal ardhi, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola mlezi wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vyote vilivyomo baina mbingu na, hakuna yoyote mwenye uwezo wa kufanya lolote katika hivyo vitu zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa'buduhu, jambo la pili anastahiki peke yake, basi aabudiwe peke yake. Wastabir liibadati, tena uwe na subra ya hali ya juu katika kumwabudia yeye. Hal ta'lamu lahu samia, jambo la tatu, je, ushawahi kusikia mtu ana jina lilobeba sifa kama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo mambo matatu haya astahiki kufanyiwa Allah peke yake, kupwekeshwa yeye peke yake katika vitendo vyake anavyovifanya, kadhalika kuabudiwa peke yake, kadhalika kuitakidi kwa Mwenyezi Mungu majina yake na sifa zake anazo peke yake. Sasa mtu akiitakidi kuna jambo fulani, kuna kiumbe anafanya kama anavyolifanya Allah, na jambo hilo ni katika ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu anaambiwa ni mshirikina katika kipengele cha rububia, kwa sababu kaitakidi kwamba kuna mwingine anaweza kunufaisha au anaweza kudhuru kama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu yetu huyu Muhammad al-Hatimi, moja katika masiku alikuwa anajinadi kwa nguvu, anasema mimi nasema mtume anadhuru, mtume ananufaisha. Atamka kwa ubabe kabisa.
Kwa hivyo mimi nasema Mtume Muhammad ananufaisha na anadhuru. Kwa hivyo mimi nasema mimi Mtume Muhammad anadhuru na ananufaisha.
Maneno haya ni katika sababu zilizotupelekea sisi. Kuna sababu nyingi kadhaa wa kadhaa tunaziona katika mazungumzo yake, lakini hili la kwanza tumwambia hapa pana ushirikina katika rububia. Ushamuingiza mtume katika vitendo anavyofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake.
Kwa hivyo mimi nasema Mtume Muhammad ananufaisha na anadhuru. Kwa hivyo mimi nasema mimi Mtume Muhammad anadhuru na ananufaisha.
Mtume anasema wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak walau ijtama'at ala an yadhurruka lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Watu wote kama watajikusanya ili wakunufaishe, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika wewe unufaike. Kwa hivyo ukinufaika kwa kupitia huyu, sio yeye aliyekukunufaisha, aliyekunufaisha ni Allah, kwa sababu kashakuandikia zamani. Hiyo ni itikadi ya Muislamu. Na hata kama watajikusanya ili wakudhuru, hajakudhuru yeye, aliyeleta madhara ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu anaitwa ni asbab, na Allah ndiye almusabbib, bimaana Allah ni mfanyaji, sababu tu ni hii. Kwa hivyo haiwezi kusemwa huyu ndo ameniruzuku, la, ameniruzuku Allah kupitia huyu. Huu ni mlango mpana sana wenye kuzungumzia baina sifati an-naf'i wa sifati dhar au wa sifati dhur, sifa ya kunufaisha na sifa ya kudhuru au sifa ya madhara. Huu ni mlango mpana na ufungua albabu maftuh. Kama atakuwa hajaridhika na sababu ya yeye kumwita mushrik katika rububia kwa maneno yake haya,
Kwa hivyo mimi nasema Mtume Muhammad ananufaisha na anadhuru. Kwa hivyo mimi nasema mimi Mtume Muhammad anadhuru na ananufaisha.
mimi nasema mtume anadhuru na ananufaisha kwa maneno haya, hii ni ishrak.
Al-ishraku billah fi rububiyya ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika tauhid rububiyya, sio katika ibada wala sio katika asma wa sifat, la, ni katika rububiyya. Hilo ni kosa la kwanza lilompelekea yeye awe mushrik. Jambo la pili, huyo Jufri ambaye anamtaja yeye kwamba oh, mwanachuoni mkubwa Jufri, anamsema vibaya
Nadhani mmemsikia namna anavyomkashifu Al-Habib Ali Al-Jufri, mwanachuoni mkubwa ndani ya dunia, inamtambua ilmu yake na uchamungu wake. Sasa hii ndio dawa ya Mtume, kuja kuwakashifu wanazuoni.
Jufri. Wanavyuoni wetu kama Sheikh Fauzani amefika kumwita Jufri ni ashad kufran min Abi Jahlin wa Abi Lahab. Jufri ana ukafiri mkubwa kuliko Abu Jahal na Abu Lahab, kwa sababu Jufri aliwahi kusema kuna baadhi ya mawalii wanaumba kama anavyoumba Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Fauzani akasema huyu ni kafiri kuliko Abu Lahab na Abu Jahal, kwa sababu hata huyu Abu Jahali hajawahi kuitakidi kama itikadi kama hiyo.
يقول فضيلة الشيخ وفقكم الله، هناك داعية يقال إنه داعية إسلامي يقال له الجفري، يقول إن الولي،
ها؟ ولا
يقال هناك داعية يقال إنه داعية إسلامي يطلق عليه الجفري،
الجفري هذا معروف، هذا داعية ضلال والعياذ بالله. نعم،
يقول بأن الولي يخلق الولد، وأن الولي.
نسأل الله العافية. هذا ما قاله أبو جهل وأبو لهب، ما قالوا إن أحدا يخلق غير الله عز وجل، بل هم يقولون لا يخلق إلا الله. لئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولون الله، ولئن سألتهم من خلقهم لا يقولون الله. فالجفري صار أشد كفرا من أبي جهل وأبي لهب، نسأل الله العافية. نعم.
Wote ulikuwa ukiwauliza, wala in sa'altahum la yaqulu man khalaqahum la yaquluna Allah, nani kawaumba? Wanasema anaumba Allah. Sasa Jufri anakuja kutamka maneno kama haya, bali kuna baadhi ya maeneo Sheikh Fauzani anamwita kuburi ni jitu linaloabudu makaburi na linatetea ibada za kuabudia makaburi.
نعم.
أحسن الله إليكم صاحب الفضيلة. هذا السائل يقول: خرج رجل في إحدى القنوات الفضائية يسمى الجفري، ويدعي أنه صوفي معتدل، ويلمز هيئة كبار العلماء وأنهم رفضوا.
صوفي منحرف، ما هو معتدل، صوفي منحرف قبوري والعياذ بالله. نعم.
Kwa hivyo huyu Jufri huyu anayetajwa, wanavyuoni washamzungumza zamani uchafu wake. Sisi kumzungumza juu ya uongo wake aliposema kilemba hichi changu nilichokivaa hichi, kilemba hichi nimevishwa na fulani, na huyo fulani kavishwa na fulani, fulani fulani fulani, mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya ni uongo.
ثم قلت اسمع، هذه الخرقة العمامة ألبسني إياها شيخي الحبيب عبد القادر السقاف، وألبسه خرقته بسنده أبوه أحمد بن عبد الرحمن السقاف، عن شيخه علي بن محمد الحبشي، عن شيخه أبي بكر بن عبد الله العطاس، عن شيخه الحسن بن صالح البحر الجفري، عن شيخه عمر بن سقاف الصافي السقاف، عن شيخه الحسن بن علي الجفري، عن شيخه أحمد بن زين الحبشي، عن شيخه عبد الله بن علوي الحداد، عن شيخه عمر بن عبد الرحمن العطاس، عن شيخه الحسين بن الشيخ أبي بكر بن سالم، عن شيخه الفخر الشيخ أبي بكر بن سالم، عن شيخه شهاب الدين الأكبر، عن أبيه عبد الرحمن بن علي، عن أبيه علي بن أبي بكر، عن أبيه أبي بكر بن عبد الرحمن السقاف، عن أبيه محمد بن علي مولى الدويلة، عن أبيه علي بن محمد، عن أبيه علي بن علوي، عن أبيه علوي الغيور، عن أبيه محمد الفقيه المقدم والأستاذ الأعظم، عن أبيه علي، عن أبيه محمد صاحب مرباط، عن أبيه علي خالع قسم، عن أبيه علوي، عن أبيه محمد، عن أبيه عبيد علوي، عن أبيه عبيد الله، عن أبيه أحمد المهاجر، عن أبيه عيسى النقيب، عن أبيه محمد جمال الدين النقيب، عن أبيه علي العريضي، عن أخيه موسى الكاظم، عن أبيه جعفر الصادق، عن أبيه محمد الباقر، عن أبيه علي زين العابدين، عن أبيه السبط الحسين، عن أبيه إمام الأولين والآخرين باب مدينة العلم علي بن أبي طالب، عن ابن عمه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Mtu maneno haya hayahitaji elimu jamaa. Kaa tutuliza akili, maneno ya kuambiwa au akili za kuchangiwa, changanya na zako. Kilemba kapewa, kimetoka kwa Mtume mpaka leo kipo kwake yeye. Haya maneno ni uongo. Kwa hiyo maneno kama hayo tumesema sisi ni uongo, hicho ni cha kawaida. Wanavyuoni washakufurisha zamani kwa itikadi alizo nazo Jufri. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu kuhusiana na hikma katika dawa, wallahi ni muda wangu na uona umekwisha. Nimechukua muda kadhaa, lakini Nampa faida ndugu yangu Muislam pamoja na Muhammad al-Hatimi. Akaogelea, yani anatafuta huruma kwa Waislamu, hawatumii hikma katika dawa. Nini maana ya hikma? Hiyo ni mada ndugu yangu.
Mtume Muhammad alikuja kulingania kwa njia nzuri, na ndivyo tulivyofundishwa kwenye Qur'an, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, lingania katika dini ya Mwenyezi Mungu, katika njia ya Allah kwa hikma na maneno yawe mazuri.
Lakini pia nataka nimkumbushe, nenda kaangalie CD zako ulipokuwa unamzungumza Sheikh Nurdin Kishki. Je, yale maneno uliokuwa ukiyatumia pale, haya maneno ni hikma au ni busara au ni upole au ni nini? Tuyatafsiri vipi maneno haya kama maneno kama haya?
Leo anatoka kijana mwenye umri wa miaka 36. Kijana huyu anatoka katika jiji la Dar es Salaam, kutoka wilaya ya Temeke, akiwa maeneo ya vetenari. Kijana huyu anasimama katika mimbari ya vetenari na kuanza kumshambulia mwenye kitabu cha Wasilatu Shafi,
Katika kitabu kinachoitwa Wasilatu Shafi kuna maneno ya kishirki kabisa. Katika kitabu kinachoitwa Wasilatu Shafi kuna maneno ya kishirki kabisa.
kujiona ya kwamba yeye ni msomi, ya kwamba yeye anaweza kurekebisha, ya kwamba yeye anaweza kumkosoa, ya kwamba yeye anaweza kumkufurisha Sheikh Yusuf Nabahani. Kijana mwenye umri wa miaka 36 kutoka nchi ya Tanzania.
Hii ni dini, na dini inatetewa kwa hoja. Dini si kumpamba mtu. Hapa si pahala pa kutafuta huruma. Kama huna hoja funga huu mjadala, lakini huruma polisi sio hapa. Hapa ni hoja tu, kitabu, sunna, kauli za wanavyuoni, kitabu, sunna, kauli za wanavyuoni, ndio hapa ndo pahala pake. Ama hivi vihoja hoja vya kusema wananionea, wanaita mushrik, mushrik, maneno yako mwenyewe umeyazungumza kwa ubabe, kwa ujeuri. Mimi nasema ni wewe, sio sisi. Kwa hivyo wewe ni mushrikun fi rububiyya, unamshirikisha Mungu na mtume katika jambo hilo la kudhuru na kunufaisha. Lam yadhurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayka wa lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu laka. Nadhani haya ndugu zangu yatakuwa natosha. Wa naktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdu lillahi rabbil alamin.